Mheshimiwa Dr. Bashiru kwa dakika 10, alafu atafuatia Mheshimiwa Naibu Waziri moja kwa moja.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuongea katika bunge hili tukufu kwa mara ya kwanza. Nakushukuru pia kwa kunipa upendeleo wa muda wa dakika 10. Kwa kuwa ni mara ya kwanza kuongea, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha na kuivusha nchi yetu katika kipindi cha misukosuko baada ya kupata msiba mkubwa ambao haujawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, na nina hakika Mwenyezi Mungu hatatutupa. Yamekuwepo majaribio ya kupitisha maneno na kutuchonganisha na wakati mwingine kudhalilisha watu na kutunga maneno ya uongo ili nchi itikisike, lakini nasema wameshindwa na wamelegea. Niwapongeze viongozi wetu wapya, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na Dr. Isidori Mpango, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kushika barabara usukani na hatamu za uongozi wa taifa letu na kutuwekea mazingira ya matumaini huko tunakoelekea. Kwa kuwa mimi ni mbunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, na ni upendeleo mkubwa kwa sababu ziko nafasi 10 tu za kikatiba na hadi sasa tuko 8. Nimshukuru sana kwa kuniamini na nimwahidi kwamba sitamwangusha. Nikupongeze wewe Mheshimiwa Spika kwa kuongoza bunge letu kwa weledi na kwa umakini, na hasa kwa siku hizi mbili tangu jana na leo, wakati bunge hili linajadili bajeti ya sekta muhimu kwa uhai wa taifa letu, sekta ya kilimo. Niwapongeze pia wanasimba, timu ya taifa kwa kutufuta machozi baada angalau ya kurejesha mabao 3 kati ya 4. Niwape moyo, haikuwa riziki. Sasa nianze kuchangia. Tangu jana, kusema ukweli, nimeandika mengi katika notebook yangu, na mimi ni mjumbe wa kamati ya kilimo inayoongozwa na mama shupavu Dr. Christina Ishengoma mheshimiwa. Naweza nikasema kwamba sina jipya la kuongea. Mengi yamezungumzwa, baadhi yako kwenye hotuba ya waziri, mengine yako kwenye hotuba ya kamati. Kwa nitakachokifanya ni kufanya muhtasari wa yale ambayo nimeyaona yanajitokeza moja kwa moja, yanayohitaji kufanyiwa kazi na kamati yetu, lakini pia na bunge lako. Wabunge wamezungumza kwa uhakika, kwa uchungu, lakini wametoa mawazo mazuri sana ambayo yanaweza yakatusaidia. Kwa bahati nzuri au mbaya, naweza nikasema kilimo chetu kimepata sifa tatu katika mjadala wa tangu jana, na sifa zote tatu ni mbaya, ya nne ndiyo nzuri tu. Sifa ya kwanza ni kwamba kilimo chetu kwa kweli tija yake ni duni.
Na uduni wa tija hiyo unaathiri uzalishaji wa mazao yote ya kilimo. Hiyo sio sifa nzuri, na maoni ya waheshimiwa wabunge ni kwamba tubadilishe sifa hii mbaya kwa kuongeza tija, na wote tunakubaliana kuhusu sifa hii. Sifa ya pili ambayo imesemwa vizuri sana na ni mbaya pia ni kwamba mazao mengi ya kilimo yanayozalishwa yanauzwa bila kuongezewa thamani. Sifa ya tatu mbaya ni kwamba kilimo chetu hakijapata masoko ya uhakika na yenye manufaa kwa wakulima. Sifa moja nzuri iliyojitokeza ni kwamba Tanzania imejaaliwa kuwa na wakulima wenye huruma, wenye hisani na uungwana, wanazalisha kwa shida na kunyonywa, lakini wameweza kuzalisha chakula cha kutosheleza nchi yetu. Kwa hiyo kilimo chetu kinatuweka katika hali ya kuwa na usalama wa chakula. Hii si sifa ndogo, tunapo mahala pa kuanzia. Sasa Mheshimiwa Spika, kama sifa hizi tatu ndizo tunazotaka kuzibadilisha, yamesemwa mengi mapendekezo ya kufanya. Wengine wameelekeza mawazo yao katika uongezaji wa bajeti ya kilimo na kubaliana nao. Wengine wanataka tubadilishe mbinu zetu katika maeneo ya umwagiliaji, masoko na kadhalika. Bila shaka ni ya kwanza hiyo, maana mimi ni form 1 humu.
Bado dakika 2.
Aha. Kwa hiyo mimi ninachotaka kupendekeza ni kwamba bunge lako la 11 limechangia sana kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya madini. Changamoto tulionayo kwa bunge hili la 12 ambayo na mimi nimepata bahati ya kuwa mjumbe, tujipe ajenda, bunge liweze kuwa na mchango wa uhakika wa kubadilisha sekta ya kilimo. Bunge la 11 katika historia litatambulika kwa kuleta mabadiliko makubwa sana ya kisera na kisheria kwenye sekta ya madini, na tumeona matokeo yake. Hili la 12 chini ya uongozi wako na ndani ya serikali chini ya Mama Samia, tujipe jukumu la kubadili sekta ya kilimo ili sifa hizi mbaya za tija duni, za ukosefu wa masoko na kutoyaongezea thamani mazao yetu ya kilimo zibadilike, ili tufanane na sekta zingine zinazobadilika haraka kama vile miundombinu, kama vile mawasiliano na kadhalika. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Spika, ama unaweza ukaelekeza kamati yetu au kwa busara yako kufikiria namna ya kufanya kujibu maswali matatu yafuatayo. La kwanza, tunajifunza nini kutokana na mafanikio tuliyoyapata katika sekta ya kilimo, lakini na makosa tuliyoyafanya katika sekta ya kilimo? Yako mabadiliko huko nyuma yamefanywa. Tume ya ardhi ilifanya kazi kubwa, ikatusaidia kuweka msingi wa kusimamia ardhi yetu. Tume ya umwagiliaji awamu ya tatu, hata tume ya ushirika wa awamu ya nne na sera zingine. Tusikimbie kufanya mabadiliko bila kujiridhisha kwa kufanya tathmini, wapi tumefanikiwa na wapi tumefanya makosa. Swala la pili la kuzingatia, bunge hili la 12 linaweza kutoa mchango gani mpya katika kuchochea mapinduzi ya kilimo? Swala la tatu, tuweze kujibu hoja, kwa nini mabadiliko makubwa yaliyotokea nchini katika sekta za miundombinu, fedha, sayansi na teknolojia, ongezeko la watu, elimu, mawasiliano havichochei ukuaji wa kilimo?
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja mkono. Asanteni sana.